Simba ni klabu ambayo inaokota okota wachezaji huku na huku kwa ajili ya kuja kuunganisha na wapate huyo kocha ambaye atakayekaa kwa muda mrefu ili kuweza kupata huo ubora. Simba hii issue ya kufukuza fukuza makocha, leo anakuja kocha huyu, kesho kocha yule, hii lazima itawaathiri kwa sababu Simba ni klabu ya mradi. Aina ya wachezaji waliokuwa nao hawana hiyo quality ambayo watu wengi wanawadanganya. Mimi nimezungumza mara kibao na nilizungumza kuhusiana na hata kufukuzwa kwa Dimitar Pantev, nikasema kile ni kichaka. Kocha akija akimwangalia Joshua Budo Mutale, umeona, akimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, akiwaangalia wakina nani hawa, wakina Alassane Kante, hawawezi kumpa kile ambacho anachokitaka. Yaani kocha ambaye anajielewa, yani kocha ambaye unajua kabisa huyu ni kocha ambaye anahitaji labda mashindano makubwa labda ya kimataifa. Hawezi kuja Tanzania akafundisha Simba, sijui Yanga, sijui Azam, akaja akafundisha mpira wa Tanzania. Ni ngumu kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo. Sasa ukiwaangalia Simba kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, wanahitaji kocha wa mradi. Hata Steve Barker mwenyewe nafikiri ilikuwa ni sahihi sana kuyapata haya mashindano ya Mapinduzi, kwa sababu ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho alikikimbia Fadlu Davids. Ye mwenyewe atakuwa amejionea kile ambacho viongozi wa Simba waliweza kumhukumu mtu kama Dimitar Pantev. Simba wanahitaji muda kuweza kuseto na kuweza kupata huu ubora. Simba wanahitaji kuingia sokoni kutafuta angalau, mimi nishasema wachezaji hata wanne au watano wa bilioni mbili mbili ili kuja kuifanya Simba Sports Club kuwa bora zaidi kwenye lile eneo la kiungo cha ushambuliaji mpaka cha ushambuliaji. Simba leo wamecheza vibaya mno. Kama kuna siku ambayo Simba wamecheza hovyo, wamecheza vibaya na ulikuwa uoni wapi wanaweza wakaifungua Azam wakapata magoli, hakuna maswali magumu kwa sababu AzamFC yenyewe imecheza na mabeki ambao ukiangalia sio regular starter. Walikuwa na Lameck Lawi na Twaribu Nur ndio wameweza kumzuia Jonathan Sowah. Lameck Lawi na Twaribu Nur, bwana mdogo kutoka timu za vijana, ndio ameweza kumzuia nani? Jonathan Sowah. Lakini kama haitoshi, AzamFC leo hii wameanza na wakina Kibeku kwenye eneo la winga. Umeona? Baadaye wakaingiza tena vijana vijana wengine. Simba Sports Club inafungwa mechi ya pili mfululizo na AzamFC, ambayo AzamFC ukiangalia ilikuwa na vijana wengi kuliko wachezaji ambao wamekuwa wakianza. Sasa hapo ndo hayupo mtu kama Feisal Salum Feitoto Abdallah, hajacheza mtu kama Idi Suleiman Nado, hajacheza mtu kama Nasor Saaduni, Lusajo Mwaikenda. Yaani ukiangalia kwa kifupi, AzamFC leo hii ilikuwa haijatimia na imeweza kuwafunga Simba ambao wao ukiangalia kwa kiasi kikubwa kile kikosi kile ndio kikosi cha kwanza. Yaani pale mtoe Suleiman Mwalimu ambaye hata yeye mwenyewe ilikuwa ni ndondokela ndondokela kupata nafasi. Shomari Kapombe ambaye watu wengi tunafahamu kabisa umri wa Shomari Kapombe unaenda, Simba hawezi kufanya nini? Hawezi kumtegemea maishani mwao wote. Huo ndio uhalisia. Kuna eneo atafika atakuwa amestaki tu. Alafu muondoe nani? Morris Abrahamu ambaye pia na yeye ni ingia toka, alikuwa ingi. Kibu Dennis Prosper ambaye pia na yeye mwishoni tulikuwa tunaona hapa katikati mambo kidogo hayapo sawa na kuna ofa zimekuja. Umeona? Ukiwatoa hao Simba unaona ndo ile, yani unaiona kabisa Simba. Yani mimi nilitegemea leo wachezaji wangeonyesha performance bora kumshawishi kocha. Sikufichi. Leo mimi kama ni Steve Barker, asilimia karibia 70 ya kikosi kizima mimi nakata. Yaani kama kungekuwa kuna huo uwezekano wa kupata hiyo fedha, ningeenda kuambia viongozi wa Simba, sikieni nyinyi, mtafukuza makocha 200 hapa. Ila kama kweli mnataka hii Simba ifanikiwe, nipeni muda mimi Steve Barker niwatengenezee Simba mpya, mradi mpya. Kwa sababu wachezaji mlokuwa nao wengi ni average ambao kiuhalisia ukiangalia wanahitaji muda kuweza kuwafanya nini? Kuweza kuwaunganisha. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ni assignment tosha ya Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi walichokuwa nacho Simba. Na Simba wanapaswa kujua, mashabiki wa Simba wanapaswa kujua kufungwa mechi mbili Za klabu bingwa barani Afrika alikuwa kosa la kocha. Kocha kuna muda alikuwa anaanzisha washambuliaji wanakosa magoli kama 200. Haya, leo kocha hayupo, kaja Steve Barker kamwanzisha Jonathan Sowah mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi pia kaleta na Baraka Mwangosi. Simba mshambuliaji Baraka Mwangosi. Lakini kama haitoshi pia kaingiza na nani, na Steve Desse Mukwala. Washambuliaji wote watatu. Haya, goli liko wapi? Mwalimu alikuwa anajaribu kufanya utundu utundu Dimitri Pantev kuweza kupata at least magoli. Simba walikuwa wanatengeneza chances kibao. Lakini leo ulikuwa ukiangalia Simba, si wanacheza na mshambuliaji. Wanatengeneza wapi nafasi Simba Sports Club? Ulikuwa uoni zile nafasi clear chances ambazo walikuwa wanatengeneza hapa katikati, zile nafasi za wazi ulikuwa uoni. Kwa hiyo sometimes mashabiki hawapaswi kutia pressure viongozi. Mwisho wa siku hao viongozi wenyewe kwa sababu wanatoka kwa hao mashabiki na wenyewe wanaingia mkenge kwa sababu hawana watu wa ufundi, sijui wakurugenzi wa ufundi hawana na kadhalika. Mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo yanawagharimu. Kwa kwangu mimi nafikiri leo ulikuwa ni mtihani na kilikuwa ni kipimo sahihi kwa mwalimu Steve Barker kujua ni aina gani ya kikosi ambacho amekirithi, ni aina gani ya kikosi ambacho ataenda kucheza nacho mchezo wa kwanza dhidi ya Esperance de Tunis Januari hii 24. Sasa fikiria Simba wanaenda Tunisia na kikosi kama hichi, Joshua Mutale Budo, mbele mshambuliaji Baraka Mwangosi.
Yule hawamtaki.
Hamtaki wewe ndo Simba.
Pengine Kabwe.
Baraka Mwangosi. Sasa tuongee ukweli. Kikosi hichi unaona jinsi ambavyo walivyocheza Simba, wanaenda kucheza na Esperance de Tunis tarehe 24. Unamlaumu nini mwalimu? Tukiwaambia ukweli watu wanatutukana. Lakini honestly speaking, kuna muda inabidi uache walimu wafanye kazi yao, wawatengenezee hiyo miradi, kwa sababu Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 5, Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 10, ni uongo. Simba hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 1, ni uongo. Simba wanasajili wachezaji average ambao wanahitaji kocha wa mradi ambaye anaweza kawaunganisha. Sasa leo ni somo, inabidi wamuache Steve Barker awatengenezee timu. Viongozi zao la mashabiki, viongozi wao, viongozi wa Simba wamuache Steve Barker. So walimfukuza Dimitri Pantev kimakosa, wamuache Steve Barker awatengenezee timu, waache ujanja ujanja. Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza ikachukua mchezaji mmoja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi akamridhisha kocha. Mimi nakataa, never ever. Huo ndio uhalisia.
Lakini wenyewe wanaamini wana kikosi bora zaidi kwa maana wachezaji ambao wamewasajili.
Mimi na wewe tumeshuhudia mechi. Nimekutajia hapa Azam FC walikuwa na wakina Rafael Kibeko, Twaribu Nur, beki hiyo, beki ya Lameck Lawi. Simba Sports Club mbele Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala. Simba Elie Mpanzu Kibisawala amemalizwa uroto. Hamna kitu kwenye magoti. Yaani ameendelea kuwa mchezaji machachari kuliko kuwa hatari. Subira vizuri. Hajafika kwenye ile level ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanawishi siku moja kumuona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala.